Unajua kuna watu wengine sasa hivi wako specific kwa ajili ya kutafuta hizo likes, comment na vitu gani fulani fulani hivi.
Followers.
Na followers, safi, umeongezea vizuri. Mimi nimekumbushia tu mechi ya FAR Rabat na Yanga ambayo Pacome alicheza pale New Amaan Complex. Akawapelekea moto wa kutosha pale Waarabu. Hakuna hata mtu mmoja aliyeandika Pacome umri umeenda, Pacome anafanya starehe. Si ndio eh? Baada ile mechi kila mtu amekaa kimya. Pacome katoka hapo amekwenda mechi. Ile mechi ya juzi ya FAR Rabat. Cha kwanza ndugu zanguni, sisi wale tumefungana nao, umetufunga moja, tumewafunga moja.
Sahihi.
Muelewe vizuri. Alafu ile mechi situation yake kwanza, wale jamani kama walimstudy vizuri profesa hivi. Ikawa akigusa mpira na watu watatu. Alafu mvua ilipiga kweli kweli siku ile ndugu zangu. Mvua ilipiga ya maana. Sisi tulimtazama profesa, tukaona Waarabu walikuwa wamenuia nao jambo lao siku ile. Ndio maana akigusa mpira wanamkimbilia watu watatu. Tunaelewa kwenye football, labda siku ile angekuwa yuko Messi pale, ndio angeweza kuchukua watu watatu wale wanne akafanya maajabu. Hata Messi kuna siku mambo yanakuwa magumu. Wala watu wanaojua mpira hao. Kwa watu walimkamia profesa, kile anachokifanya watu wanafika nayo. Sasa nikashangaa mbona mechi moja tu imekuwa discussion, yani mechi moja tu, yani mechi moja tu ya Yanga na FAR Rabat hapa Pacome umri umeenda, Pacome
Hata kwa kocha pia.
Mambo ni mengi, mambo mengi.
anafanya sana starehe, Pacome vipi, Pacome vipi?
Waita mambo kibao.
Tuacheni tu wivu jamani. Tuacheni tu wivu, mwacheni. Pacome si mnasema amezeeka?
Yeah.
Jumapili tutaingia na mzee wetu pale New Amaan Complex, Profesa Pacome Zouzoua, wala msiwe na haraka.
Mwenyekiti.